A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala wa ali tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika ubinadamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza fursa nichukue kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa ya kukutana tena baada ya muda mrefu kidogo. Kisha nishukuru wakuu wa kituo hichi kwa kunialika kuja kuzungumza na nyinyi kuhusu mada muhimu sana kwa wakati huu tulionao. Tatu, ni washukuru nyinyi kwa kuacha shughuli zenu mkaona pana umuhimu wa kuja kusikiza kunatakikana kuzungumzwa nini. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu ambao watazungumza maneno yenye manufaa kwa jamii kwa jumla. Mada niliyopawa ni nzito. Ni nzito kwa sababu watu wengi wenye elimu hata kuliko mimi wanaizungumza, lakini katika kufuatilia kwangu naona watu wengi waizungumza, lakini si kwa mujibu wa ukwasi, yani utajiri wa mada yenyewe. Kisha jambo ambalo huwa linanisikitisha sana, mara nyingi mada nyingi sana zinapoongewa huwa watu wanakosa kuiona ile roho ya ile mada wanaozungumza, yani kwa lugha nyingine spirit ya kile kinachozungumzwa. Na nilipopewa fursa hii nikasema wacha mimi nitazungumza kiwango kile Mwenyezi Mungu alichonijalia kuelewa kuhusu hii mada. Na kutokana na uzito wa mada yenyewe, muhimu sana kumlekea Mwenyezi Mungu kwanza na umuombe Mwenyezi Mungu akukinge dhidi ya njama na hila na shari ya shetani aliyelaaniwa na kiumbe mwingine yoyote unayemjua au usiyemjua wewe mzungumzaji na wale wasikilizaji, ili asije akawadhuru kwa namna moja au nyingine. Kisha nitangulize Mwenyezi Mungu mbele katika kuzungumza kwangu, awe ndiye mlekezi atakayekuwa ananielekeza nazungumza nini, kwa sababu hususan huku kwetu Afrika Mashariki mada hii ni nyeti sana na ina hisia tofauti kwa mujibu wa unayezungumza naye. Anaweza kukuelewa vipi? Kwa mfano, ukizungumza kama Muislamu, asiye Muislamu anakuweka daraja gani katika kukusikiza? Je, anakusikiza kwa kuwa anaamini unaweza mpa kitu ambacho anaweza faidika nacho, au anakusikiza tu ili umalize kuzungumza, ye ana mawazo yake kuhusu hayo unayozungumza? Mara nyingi wazungumzaji wapenda kuchagua kwa mfano aya, alafu ajenge hujja juu ya ile aya. Na mara nyingi ukiwa Muislamu waona wasio Waislamu ndio maadui, kama ambavyo asiye Muislamu aona Yale yatokeayo ni hawa Waislamu ndio wafanya, alafu hajui tofauti ya Muislamu yupi ni yupi, kama ambavyo na sisi hatujui ikhtilafu zilizomo baina ya wasio Waislamu. Kwa mfano, tunapotaka zungumza kuhusu Falastini, tunamzungumza Mpalestina namna anavyofanyana na Yahudi, lakini kimsingi nani Yahudi? Je, huyu unayemwona wewe Netanyahu na nani ndiyo Yahudi huyu? Yahudi original yuko Ethiopia, ni Falasha. Sasa yule ni nani? Wale wanaitwa Khazar au Ashkenazi. Wale ni converts kutoka kuwa Khazarian wamekuwa Jews. Kwao kabisa ni Georgia, kama kilomita au maili 800 kutoka pale ambapo sasa wanapatetea. Wako karibu na Russia kule ndiko walikotoka, na sehemu wanaopigania awali ikijulikana kwa jina la Judea, kisha ikawa Falastini. Haikuwa Israel, kwa sababu na neno Israel ni maneno mawili yaliyounganishwa ambayo yana maana tofauti. Isra ni plural ya mja, waja wa El, Mwenyezi Mungu. Sasa spirit yanayotukia Gaza sasa hivi ni nini? Je, ni Waislamu wanapigana na Yahudi? La. Je, katika walioko Gaza kuna Wayahudi mule? Naam, na wafa. Kuna Wakristo wafa, lakini wote wasema Kiarabu. Sasa na kwa vile wewe una ufahamu mzuri, waona wale wasema Kiarabu wote Waislamu. Takupa mfano rahisi. Tariq Aziz, Iraq. Wangapi maona yeye alikuwa Muislamu? Huu ni mwangalio wa upande mmoja, yani kuweza kuwa na mizani na vichujio vya kuweza kujua nani ni nani pale Gaza. Samahani, mimi natumia namna linavyoitwa Gaza. Gaza ni watu wanavyoita pale ni Gaza, Ghain, Gaza. Kisha pana mtizamo kuwa ngoja, ilibuniwa lini ili taifa? Kuna watu wanaoamini ni mwaka 1948, lakini nilipokuwa nimeingia hapa nimewaambia ile Balfour Declaration ndio wakati ilipobuniwa taifa la Israeli. Na leo hivi tuwazungumza ni miaka 106 exactly kutoka libuniwe taifa la Israeli. Angalia ile barua, ndio nawaambia mara nyingine msiangalie hivi vitu kama picha. Kutaka kupata ile ruhu ya haya mambo, ile spirit, angalia ile barua word to word ya 80, alafu angalia tarehe, utaona 2nd November 1917.
Sasa ameandikiwa nani ile barua? Bado mimi niko kwenye utangulizi wangu, sijaanza kuzungumza. Nani aliandikiwa ile barua? Lord Rothschild. Okay. Nani Lord Rothschild? Nikawaambia mada ni nzito, lao ningekuwa naweza kuwa kama wiki moja hivi, kama vile tulivyofanya Ramadhani, tuiingie ndani, mungeshangaa sana. Ndio kaona nimechagua mada iwe kweli halisi kuhusu Palestina. Kwa mara ya kwanza leo mtajua mpaka dori waliocheza baadhi ya nchi za Waislamu 10 kwenye kurahisisha kubuniwa taifa la Zayuni. Mimi siliiti la Israeli, taifa la Zayuni, kwa sababu hata kwenye barua alioandikiwa Lord Rothschild ametajua kwamba Jewish Zionist, na tutainukuu. Lakini ishu yenyewe ya haya mambo, muktadha wa haya mambo, si mambo yanayohusu Waislamu kupigana na wasio Waislamu, kwa sababu kule Waislamu hawapigani na Wakristo, kule Waislamu wapigani na Yahudi, Waislamu wapigana na Zayuni. Kwa hivyo nani Zayuni? Ni political entity, ni pote la kisiasa ambalo lilikuwa limejengeka kwenye fikra ya utaifa, na wakati fulani ilikuwa watolewe baina ya mwaka 1902 hadi 1905, ilikuwa watu wanajadili kuhusu kuwaleta kwetu sisi Kenya. Theodor Herzl ambaye ndio mkubwa wa Uzayuni, yeye ndio akapinga kwenye mkutano wao wa Basel, Switzerland, kusema kule kule, kwa sababu wao walikuwa wataka kuudandia Uyahudi. Wao si Yahudi, wao ni Khazarians, wao ni Ashkenazi kutoka Georgia, lakini washagundua Uyahudi. Ndio unaona sasa wanafanya bidii kutaka kuwachukua Falasha kutoka Ethiopia, ili kama wataweza wajaribu kuiba genes za wale Falasha. Ndio original Jew, na Falasha ni Ethiopia. Sasa ili kukuonesha kwamba si vita vya Waislamu na Wakristo, si vita vya Waislamu na Yahudi, turudi kwenye tarikhi. Naieleza hivi kwa sababu najua sasa hivi kwenye sehemu zetu za Afrika Mashariki macho yote yanalenga kwenye Waislamu dhidi ya wasio Waislamu. Sasa Waislamu mwaka wa 5 tu baada ya Mtume kulinganiwa ujumbe walikuwa wanateswa sana. Nafikiri kila Muislamu anagundua na anakumbuka hayo. Wanauliwa Maka. Wakenda kwa Mtume kwamba ya Rasulullah, mateso na dhiki na mauaji yamezidi, wewe waweza kutushauri twende wapi mahali ambapo tuweza pata amani na umakini wa kufanya ibada zetu? Sasa neno hili napenda sana kulirudia kwenye mazungumzo yetu ya leo, spirit. Spirit ya advice ya Mtume kwa sahaba zake. Mimi naona wajibu sasa. Kuna nchi moja huko Afrika yaitwa Abyssinia. Kuna mtawala si Muislamu. Waona hikma iliyoko? Hakusema kuna mtawala Mkristo.
Si Muislamu, lakini nawahakikishia mutapata amani na mutaweza kujiendeleza imani yenu kwa namna ya hali ya juu sana. Atawatendea haki. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashakuja Ethiopia yeye? Anjuaje kule kuna mtawala wa Kikristo lakini atawatendea Waislamu amani? Je, Waislamu wana vita na Wakristo kama mtume wao anawashauri sahaba wafuasi wake, nendeni huku mtakuwa na amani kuliko kukaa hapa na Makureshi watawaua. Huo ni mfano mmoja. Mfano wa pili, wale waliokuja kutoka Madina wakaja wakamwomba mtume ende nao Madina, wao wazozana sana, Aus na Khazraji. Wale ilikuwa si Mayahudi, na alafu walikuja wakiitwa Ansari, mwasahau walikuwa nani hawa? Tena suala, je, Waislamu wana vita na Mayahudi? Sasa kuna pote ambalo ni la kitaifa tu na la kisiasa, ndio la Kizayuni, ambalo linakuja linajua wao bila wasiwasi wote kuwa Nabii Allahu Musa alayhi salam, Nabii Allahu Isa alayhi salam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hawa watatu hawa ni watu wamejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na wamtii Mwenyezi Mungu, hawa mitume watatu. Kwa maana nyingine, hawa wajua Wazayuni kwamba hawa ni wacha Mungu na hawa wanafuata mwenendo wa maisha uliokamilika. Tufanyeje? Hawa lazima tuwazozanishe wasipatane. Hawa wakipatana, sisi hatuna mahali tutapita. Tunaelewana mpaka hapa ndugu zangu? Huu ndio msingi wa vita vya Palestina. Root cause ni Yahudi, wafuasi wa Nabii Isa, Nasara na Waislamu, lazima wagonganishwe vichwa, ndio Zayuni tupate kuwatawala. Au wakishikana wakijua kwamba mitume wao walikuwa wa dini moja, hatuna chetu. Muda mfupi uliopita nawauliza huyu alioandikiwa hii barua, Lord Rothschild, ni nani huyu? Lile neno Rothschild ni neno la Kijerumani, ile Roth ni red, Child ni SHILD, ni shield. Kwa hivyo red shield. Rothschild ndiye tajiri aloweza kudhamini na kufadhili vita vya kwanza vya ulimwengu na vita vya pili vya ulimwengu kwa kufadhili pande zote zipigane ziuane. Limpa huyu pesa, huyu akiona yeye peke yake ndio alofadhiliwa, kumbe yuwamfadhili na adui ya huyu pia huyu, na huyu aona apawa peke yake. Sasa vita vya kwanza sawa, hawakujua. Vya pili je? Rothschild, Mayer Amschel Rothschild ana watoto ambao walikuwa ni bankers wakubwa. Federal Bureau, Federal Bank ya Marekani ni Rothschild. London Square, benki kuu za London ni Rothschild. Naples, Italy, Central Bank ni Rothschild. Yeye mwenyewe amezaliwa Frankfurt, huyo baba. German Bank ni Rothschild. Austria, kote walifungua Central Bank ikawa wao ndio wapeleka nchi.
Tukifika kwenye kuiangalia barua, mtaona kwa nini Rothschild. Na mimi binafsi yanisikitisha sana, hususan nyinyi vijana wa sasa. Yani si makosa yenu, lakini umekuwa, wa Kiingereza wanaita molded, umepikwa polepole, yani gradualistic, hatua kwa hatua, mpaka mkishtuka nyinyi pia muona sasa ubaya wake ni kawaida, kila mtu pia ana simu ya kiganja tu mkononi. Kwa hivyo sasa mnakuwa wavivu wa kusoma, si nyote, lakini wengi. Hata mtu akikuletea article hivi au jarida hivi lina kama peji 20, unaweza soma tatu, lakini peji ya 4 ikifika utampigia tu, halo, ya nimepata ile kitu, hebu nipe kwa ufupi, nasemaje ile? Huwezi maliza peji 20. Lakini kama boli utasoma mpaka mwisho, kama muziki utakwenda nao mpaka mwisho, mjue msanii kapanchi vipi huyu, au Illuminati. Illuminati huyu Rothschild ndio alosponsor, ndio muassis kwamba Adam Weishaupt buni society ya Illuminati, huyu ndio mfadhili sasa Rothschild, secret societies. Ipo haja sana ya Nur Center, yani ipo kazi sana. Kwa tunafanya kipindi mchana, nasema muhimu sana watu wajue tunatoka wapi, tuko wapi hivi sasa, na tunakwenda wapi, vipi iko kwenye mabano. Sio tunakwenda wapi tu, tunatoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi, vipi, sio kwenda tu. Na kwenda kule tunataka kwenda, lazima twende kukiwa watu tuna taarifa, tunajua kunaendelea nini, tunajua sisi tunataka nini, na tunajua wale ambao wanakwenda dhidi yetu sisi wanataka nini. Kwa hivyo tunapozungumzia Gaza, hatuzungumzi kitu cha kibinafsi, si kitu personal, ni kitu ambacho spirit yake ina mafunzo. Kama tunapomzungumzia Imam Hussein alayhi salam, tukisema kuhusu Karbala, kuna spirit ya ile Imam Hussein Karbala, kuna mafunzo inatufunza nini? Mfano, leo ndugu zetu Gaza, hata wakitaka, kuna maeneo hayawaki taa na hana matumaini ya kuwaka hivi karibuni. Sasa tunajifunza nini? Kwetu sisi ya kizima kwa siku tatu, mwenye presha lazima apelekwe hospitali, mwenye sukari itapanda au itateremka, taa hakuna, TV haiwaki, redio hailii. Haihusiani na sukari yake, haihusiani na presha yake. Taa kuzima, alikuwa hako kwenye mashini, zimezima tu, hakuna kiyoyozi au hakuna banka ile, basi yeye presha yake inapanda, ataita watu wa umeme kila aina ya jina. Sasa je, ukinyimwa na maji umejitayarisha? Chebele chenye kusema yetu yamekwisha. Sasa nyinyi ndio wakati wenu, mkiambiwa hakuna maji hata ya kunywa, hata kuoga au kuosha nguo, ya kunywa pia mupati. Si mnajidai ni wajuaji? Yakizuiwa tu mfereji upande wenu yasije, mko tayari? Spirit ya Gaza yatufundisha hivyo, kuwa ngoja ngoja wale wenzetu sasa watakwenda miezi mingapi hawa bila hata, watakwenda miezi mingapi bila ya maji? Alafu angalia nchi ambazo ziko jirani, ni Waarabu wenzao, ni Waislamu wenzao, ni Wakristo wenzao.
Ni Yahudi wenzao wale walioko jirani wote, Misri kote kumejaa Mayahudi, Wakristo na Waislamu, Jordan, Lebanon, kote huko usisikie. Sio kuja kuwasaidia kupigana, la kuwaletea maji pia wanashindwa. Wewe kama uko Kenya, Uganda, Tanzania, wewe inakwambia nini hali vile ilivyo? Wewe usiangalie tu kwa jazba na hamasa na takbiri nyingi. Wewe inakufunza nini? Wewe unaona wewe uko mbali, wewe hayawezi kukutokea kama yale, ushajitayarisha. Si kwa vita. Uvumilivu tu, unao moyo, unayo fiber ya kuchukua mambo kama yale yakikutokezea. Covid juzi hapa unaona watu walivyokuwa wanalia. Kwa hiyo tulikuwa saa 1 hakuna kutoka tena, kaa ndani. Watu wanakunuti asubuhi asubuhi, wanalaaniwa magavana kule. Mungu atamjalia hivi hivi, laana huyo, ajifilie mbali wallahi, mambo gani haya? Tulisha pojo. Sasa pojo si chakula. Ukifika kama Gaza wewe unaelia kuhusu pojo itakuwaje? Katika historia ya hivi punde Palestina, ni wangapi ambao wanajua kwamba ilikuwa inahusisha maeneo kama Jordan, kwa ni kipande cha Palestina kutoka mwaka 1517 hadi mwaka 1915, miaka kama 400. Eneo hilo la Palestina mpaka huko Jordan lilikuwa chini ya utawala wa Uthmania, Ottoman Empire, 1517 mpaka 1917. Baada ya vita vya kwanza vya ulimwengu, Ottoman Empire ikawa dissolve. Wengi wanajua ni 1924, lakini tutafika hapo. Waliochukua mamlaka yale ya Ottoman Empire au dola ya Uthmania ilikuwa ni nchi ya Turki, na wao wakaona la, wakashindwa nguvu na dola kubwa zile, wakachukua mamlaka wakawapa milki ya Uingereza. Kulikuwa na mkataba unaitwa Lausanne Agreement ambao ilikuwa imefuatana na vita vya kwanza vya ulimwengu. Lausanne Agreement ikafanya Turki wawape Uingereza mamlaka ya kusimamia Falastini. Mwaka 1917 Uingereza ukatoa Balfour Declaration, lakini tutafika walitoa vipi Balfour Declaration ili kubuniwe taifa la Falastini, kubuniwe nchi ya kitaifa ya Zayuni ndani ya Falastini, nchi ambayo itakuwa yawahudumia wanavyosema wenyewe Yahudi, lakini mimi nasema Zayuni. Kisha mwaka 1922 asilimia 80 ya Falastini iligeuzwa ikawa inajulikana kama Transjordan, na hii inafanya Jordan iwe imechukua kipande kikubwa cha Falastini ambacho kinaishi Waarabu. Lakini yakiendelea haya yanayoendelea, hakuna kutajae kuwa basi warudishieni na Jordan ile yao, kama ambavyo hakuna sema la kama hao wamfanyika hivi na wewe Marekani wapenda sana, wachukue hao watie kwenye sehemu Texas au wawekee kipande tu hivi.
Ottoman Empire ilikuwa ni kubwa, lakini wengi wafanywa waamini kuwa haya yanayotokea kutoka mwaka 1948 ni taifa la Israeli na majirani wake wa Arabu. Inatokana na matukio ya moja kwa moja ya hukumu ya Umoja wa Mataifa kugawanya Palestine kwa mataifa mawili, moja Jewish ya Kiyahudi na moja ya Waarabu. Lakini kwa hakika yanakotoka chimbuko la mapambano haya yana mizizi yake kwenye tarikhi, historia ya Mashariki ya Kati. Na mara nyingi hata wakati wa Ramadhani niliwaambia, ukitaka kumtawalia mtu yoyote mambo yake, mnyime historia yake awe hajui ye ni nani. Mwaka 1095, 1095, wakati wa Crusade, vita vya msalaba, na nanukuu kwa sababu ni kipande nataka kukinukuu hichi kwa Kiingereza. In a speech delivered at the Council of Clermont, Pope Urban II gave a grim description of the plight of the Christians of the East under the Seljuk yoke. He called on the nobility of Europe to wrest the Holy Land, the Holy City, and the Church of the Holy Sepulchre, Kanisa la Kaburi Takatifu, cradle of Christianity and its rightful and eternal heritage, from beleaguerment, yani uzungukwaji, by usurping infidels, wanyakuzi makafiri, who sullied them, ambao wamevikalia vitu hivi, by their very presence, if not by their deeds, kwa kuwako kama si kwa vitendo vyao. Those who answered the call would be fighting a bellum sacrum, a holy war. Pope asema huyu, Pope Urban wa pili. Imam Khomeini rahimahullah asema, we know very well, tunajua vizuri sana, that the Jewish and Zionist communities, kwamba jamii ya Kiyahudi na ya Kizayuni, are not the same, si moja. We are against the Zionists, sisi tunapinga Uzayuni, tuko dhidi ya Wazayuni. And our opposition, na upinzani wetu, with them, na wao hawa Wazayuni, is because they are against religion altogether, ni kwa kuwa wao wapinga dini kwa jumla. They are not Jewish, wao si Yahudi hawa Wazayuni. They are political people who commit actions in the name of Judaism. Ni watu wa kisiasa ambao wanafanya matendo kwa kusingizia Uyahudi. Jewish people have also grown to resent them. Wayahudi pia wenyewe wamekuwa na kuwachukia hawa watu sasa. In fact, all humans should resent their actions. Kwa Kwa hakika wanadamu wote sasa hivi watakana wachukie matendo yao. Imam Khomeini ndivyo anavyosema. Jamal Abdel Nasser asema, the Europeans claiming to be Jews are nothing more than Hebrew speaking Gentiles. Wao wapenda kutuita sisi wengine Gentiles na Goyim. Sasa yeye asema kwa hawa wanaosema Yahudi sasa si lolote, si Yahudi hawa, ni Gentiles tu, lakini wanajua lugha tu. The late president of Egypt, Jamal Abdel Nasser, stated on television, awaambia, you the Jews will never be able to live here in peace because you left here black but come back white. We cannot accept you. Maneno haya anasema 1952, na inasikitisha kwa sababu somo la tarikhi nafikiri sasa laondoka. History haina watu wengi sasa waipenda, labda kimaumbile tu mtu awe anavutiwa na maelezo ya tarikhi. Lakini Egypt, Sudan ilikuwa Aksum Kingdom mpaka Ethiopia, na ilikuwa ina mpaka Wanubi wameitawala kabla ya Waroma kuja. Wangapi wenu wanakumbuka Confessions of a British Spy, Mr. Hempher? Mr. Hempher alikuwa na wenzio wanane, walikuwa spy tisia waliotumwa na nchi za magharibi kuingia eneo lile la Persia na Mashariki ya Kati. Na kuna nukuu moja ambayo yeye ndio ilikuwa anayo kichwani, kwa sababu ndio walioambiwa kazi yao ni hiyo. Na inasikitisha kwamba mambo haya hata misikitini huwa haizungumzwi. Hempher anasema na ananukuliwa, asema, we were designing long term plans to wage discord. Kwa tunapanga mikakati na mipango ya muda mrefu kuleta suitafahamu baina ya watu, ignorance, upuuzi, upuuzi, watu wawe kama hivi sasa, nyimbo, sinema, upuuzi, upuuzi, lakini wakati huo ilikuwa si kama hivi zilivyo sasa. Poverty, tulete umaskini katika jamii za watu, and even disease in these countries, na hata magonjwa tulete kwenye nchi hizi za Mashariki ya Kati na Ghuba la Uajemi. We were imitating the customs and traditions of these two countries. Ilikuwa twaigiza zile mila, tamaduni na dasturi za hizi nchi mbili. Atataja alafu. Thus easily concealing our intentions. Kwa hivyo kwa urahisi ilikuwa twaficha dhamira yetu, twadhamiria nini kwenye kufanya hayo. The pretext Hempher was offered for his actions was, na kisingizio au jambo alilopawa yeye aliweke akilini kwa yale matendo yake ilikuwa sasa ndio nataka kuonesha kwa pangwa nini ilikuwa wakati huo. Alafu twende tuangalie na sasa, je, yako vile vile au yanzidi? Wasema, we the English people have to make mischief, fitna, and arose schisms in all our colonies in order that we may live in welfare and luxury. Lazima tutieke fitna sisi kwenye koloni zetu Tutie atiati, schisms, ili sisi tuishi kwenye maslahi yetu yakiwa yako shwari na tuwe raha mustarehe, welfare yetu iwe vizuri na to live in luxury, raha mustarehe. Only by means of such instigations will we be able to demolish the Ottoman Empire. Na kwa makakati na mipango hiyo tu ndio tutaweza kuvunja au kuisambaratisha milki ya Uthmania. Otherwise, au iwapo si hivyo, how could a nation with a small population, yani itawezekanaje nchi ndogo yenye watu idadi ndogo kama Uingereza, bring another nation with a greater population under its sway, kuifanya nchi nyingine kubwa na watu wengi kuileta iwe itakubaliana na mienendo na mikakati yake na mipango kama nchi ya Ottoman Empire. Look for the mouth, tafuta mdomo of the chasm with all our might and get in as soon as you find it. Tafuta mdomo wa namna ya kuingia kwenye mambo haya, na ukiupata usichelewe, ingia hapo. You should know, yataka ujue wewe Hempher na wenzio, that the Ottoman and Iranian empires have reached the nadir of their lives, washafika kilele. Lakini Ottoman na Iranian Empire, sasa sijui mwaelewa hapa kwa semwa nini, washafika kilele cha maisha yao, wasema. Therefore your first duty, kwa hivyo kazi yenu ya kwanza, is to instigate the people against the administration, ni kuwatotora watu, kuwachochea watu wende kinyume na utawala na mamlaka. History has shown that, historia imeonyesha kwamba the source of all sorts of revolutions is public rebellion. Msingi wa mapinduzi yote ni jamii kuasi. Kwa hivyo fanyeni jamii za Mashariki ya Kati na Ghuba waasi dhidi ya tawala zao. Sikiza sasa kwa makini. When the unity of Muslims is broken and the common sympathy among them is impaired, their forces will be dissolved and thus we shall easily destroy them. Nguvu yao itakapozorota na nguvu yao itakapokuwa ishavunjika na ile kuoneana huruma kwao baina yao itakapokuwa ishatawanyika, nguvu zao sasa zitayayuka hawa Waislamu, na kwa sababu hiyo sisi tutakuwa kwa njia ya urahisi tutaweza kuwamaliza hao. Sasa yuaja Lord Curzon. Mimi nawaeleza yote kwa sababu Lord Balfour ni Mwingereza na Lord Rothschild ndiye mkubwa wa Illuminati na ndiye mkubwa wa Uzayuni, ndiye mdhamini wa vita vya kwanza na vya pili vya ulimwengu, na ana mitandao mikubwa sana mpaka kiwango cha kuwa hawa kina Rockefeller, kina JP Morgan, kina Bill Gates utaona kama watoto wadogo ikiwa wajua Rothschild ni nani. Lakini tulieni, naja hapo. George Curzon ni British Secretary of State for Foreign Affairs baina ya mwaka 1911 1911 na 1921, miaka 10. Na yeye asema hivi na nanukuu, "We must put an end to anything which brings about any Islamic unity between the sons of the Muslims. As we have already succeeded in finishing off the caliphate, so we must ensure that there will never arise again unity for the Muslims, whether it be intellectual or cultural unity. Mwisho wa kunukuu. Lazima tumalize kitu chochote ambacho chaweza leta umoja wa Waislamu baina ya watoto wa Waislamu. Na kwa vile tushaweza kufaulu kwenye kumaliza ukhalifa, kwa hivyo itabidi tuhakikishe kwamba hawawezi tena kuja juu hawa watu kwa umoja wao, iwe ni ya kiilmu na kiakili, intellectual, au cultural unity pia hawezekani. Ndio hiyo maulidi, mkitaka kuja kwenye hitima nini, tutapanga namna gani watu waseme haya si mambo nini mtume akufanya. Mtume ambeba kitambulisho, ampeleka gari, amvaa suruali, amvaa kanzu kama hii. Wajua vitu vingi hamjui. Mtume amvaa kofia kama hii. Wajua wengi muona hizi kanzu tunazovaa huku ndizo walikuwa wakivaa wao wakati wao ule. Wale walikuwa wavaa mijitambara kama vile wa Nigeria vile. Ndio unaona ilikuwa likikokotwa, kila likiwa kubwa wewe una heshima zaidi. Ndio kaamba no, hiyo sasa ikate iwe chini ya jicho la mguu hapo. Hizi kanzu ni za huku. Hata bara Arabu walikuwa hawavai kanzu. Tafuta picha za zamani za Waarabu, angalia wavaa nini. Kanzu ni za huku Uswahilini. Kofia hizi za kushona na mkono ni za Uswahilini, si bara Arabu. Kwa sababu Uislamu ulikuja kabla ya kwenda Madina. Uislamu ulikuja huku ufuo wa pwani. Huku ulikuja mwaka wa 5 baada ya mtume kulinganiwa utume. Madina ulikwenda mwaka wa 13. Sasa kinachosikitisha zaidi sasa ni hapa tulipofika, na nataka munisikize kwa makini, alafu tutajenga hoja yetu hapa. Ni wangapi katika nyinyi mnajua kwamba bara Arabu kuna sehemu inaitwa Strait of Hormuz, ni baina ya Persian Gulf na Middle East. Sasa sikiza, mimi natoa tarehe ya nchi 10 za bara Arabu, na nataka usikize hizi tarehe mimi nazitaja mwaka gani, ambazo zilikuwa zinatia saini za aidha kulindwa na Mwingereza Zayuni au kumtegemea Mwingereza Zayuni, wakati taifa la Uthmania, Ottoman Empire, liko. Sikiza kwa makini, alianza mwanzo kabisa tarehe 17 Oktoba mwaka 1798, 17th October 1798, Sayyid Sultan bin Ahmad wa Oman anaweka saini protection agreement na Zayuni Mwingereza. Sayyid Sultan bin Ahmad babake Sayyid Said, 1798. Kwetu kaja 1832 ndio amekuja Zanzibar mwanawe, lakini akija hakuna wazee walikuwa wajua huyu yuko under protection ya Zayuni. Nyinyi wangapi hapa mnajua kwamba mwaka 1833 Marekani ana balozi Zanzibar? Mwaka 1840 Mwingereza ana balozi Zanzibar. 1844 Mfaransa ana balozi Zanzibar. Mwaka 1880 Protection Agreement baina ya Bahrain na Uingereza. 1892, 1892 Dependency Agreement nchi tano: Abu Dhabi, Dubai, Rasul Khaima, Sharjah na Ajman. 1892 wana dependency agreement kumtegemea Mwingereza Zayuni. Mwaka 1896 Protection Agreement baina ya Uingereza na Kuwait. 1915 tarehe 26 Disemba Protection Agreement baina ya Mwingereza na Saudi Arabia. 1916 Protection Agreement baina ya Mwingereza na Qatar. Nchi 10 hizi ziko kwenye mlango mdomo baina ya Middle East na Persia. Sawa. Sasa hizi nchi nilizowatajia ziangalie kama mtu aweza inua kidole akapinga namna yoyote ya unyanyasaji au nini. Sasa 1798 to 1916 nchi hizi zilipokuwa zishatia saini na Mwingereza, aidha kuwa protected au kudepend on Mwingereza. 1917 Mwingereza sasa ampa Lord Rothschild barua rasmi kwa sasa buni taifa la Kizayuni. Mambo kwisha. Alorahisisha taifa lile kubuniwa ni nani kama si hawa? Je, mpaka sasa wewe ukishajua haya unashtuka ukiona hawawezi hata kupeleka chupa ya maji Gaza? Katika masharti ya mikataba hii huna ruhusa ya wewe kufungua ubalozi nchi nyingine yoyote kule mpaka unishauri mimi ninayekulinda na unayenitegemea. Na nchi yoyote haina ruhusa ya kufungua ubalozi nchini mwako mpaka wewe unishauri mimi. Na mtu akinigusa mimi amekugusa wewe, na akigusa wewe amenigusa mimi. Tumekubaliana? Ndiyo. Haya, sasa tulia. Unamwona Saddam alipogusa Kuwait alifanywa nini? Unaona Bahrain mkileta mchafuko inakuwaje? Sasa alikuwa hamjui, je, leo bado hamjui? Unaona spirit ya kuangalia mambo ya Gaza yaangaliwe vipi ili wayafahamu? Au unakuja tu Stambuli unakaa na sisi kwa sababu umeona Press TV, Al Jazeera, BBC na CNN. Sasa unakuja unachezea aya, natupiga aya moja hii, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd lima talbisuna alhaqqa bilbatil wa taktumuna alhaqqa wa antum ta'lamun walan tardha anka alyahuda. Si hayo shekhe, zungumza na sisi mambo yanayoingia akilini, tueleze mambo. Mi nimekaa hapa nimezungumza na nyinyi, umenisikia nimegusa haya kutoka nianze, sizijui. Shida yetu kubwa ni hiyo, tuna jazba na hamasa, na hizi jazba na hamasa hazitishi. Ukiwa jazba sana na hamasa utapewa na ulinzi barabarani, huku traffic wanaondoa watu mupite. Kinachoogopewa ni kutulia kama hivi, vibongo vyenu vikawa vinapanga maslahi ya jamii yenu. Kukifanyika hivi, muna mbadala wa lile lililotokea. Taa zimezima, mumepiga simu mahali zimeletwa jenereta 100, kumewaka taa mtaani.
Maji hakuna, mwapiga simu mahali kumekuja malori ya matangi, maji yanapewa watu bure, wanaoga nini, maji hayajakuwa tatizo. Mnao mipango hiyo? Sasa ukiangalia Gaza wanavyofanywa Palestina, wewe unajifunza nini? Ukimwangalia Imam Hussein alivyofanywa, ilikuwa ni Wakristo wale, walikuwa Mayahudi wale waliofanya Imam Hussein vile. Wewe unajifunza nini? Spirit ya lile tukio, ruh. Sio unakuja unakaa una pass time, ukitoka yamekwisha. Ni kama ile unakwenda angalia mpira, ukitoka do, yule alikuwa mwisho yule Ronaldo bwana wa mwezi, huyu shekhe bwana ana vitu bwana, wacha mchezo. Haendi hivyo. Lazima jamii ijipange. Ukiona matukio yale jiulize, ikiwa sisi wale wamezimiwa kama siku 27, 28, sisi tukizimiwa siku 3 wa watu nakwambia hospitali, ambulensi mpaka nyumbani, huyu ana pressure bwana, huwa inapanda, taa hakuna. Sasa taa kutokuweko ndio inapandisha pressure au ni nini? Zikizimwa miezi 6 itakuwaje? Watakufa wangapi huko? Ukizuiwa maji, hakuna kuoga, hakuna kunywa, hakuna kupika, itakuwaje? Hiyo ndio roho ya kuangalia mambo kama yale. Usikubali kama we Mkristo au Yahudi au Muislamu kufanywa uamini vile vita ni vya dini, vile vita ni Zayuni anakoroga Yahudi, Muislamu na Mkristo aone ni vita vya dini. Yeye ndio anafanya, ndio madhumuni yake, na ndio haya maneno mimi nawanukulia. Kwa lazima tulete schism, tulete fitna, tulete suitafahamu baina hawa watu ili sisi tupenye hapa. Na nini wanataka zaidi? Sasa napasua mbarika. Offshore Gaza kuna gas na oil ambayo wakijua Wapalestina wakiishika basi hawatawaliki tena. Rasilimali iliyoko Gaza lazima tuwaondoe wote hao, tuchukue sisi. Na Rothschild, Rockefeller, Jeb ni wazuri wa mambo hayo, wao wanapanga hayo asili ya vita nini, alafu hiyo ni mahali hapakaliki. Wao watarudi na mashirika yasiyo ya kiserikali kuonyesha basi, sikilizeni, sisi tunajua mwadhulumiwa na twendeni kwa huko. Watawaondoa Dar es Salaam kama hapa, watawapeleka kama Chalinze, mkatulie kule. Sasa hapa watu wanaanza kuchimba madini yaliyoko. Sasa nchi kama hizi zinakubali kumtegemea au kulindwa na Mwingereza, anaweza kunyosha kidole amsaidie Mwarabu mwenzake kwa sababu anauliwa, au Mwarabu mwenzake kwa sababu ni Muislamu au Mkristo au ni Yahudi. Nchi 10 hizi, ipi iliyoinuka ikasema jamani, tupelekee mineral water kule? Si kupigana, usije kupigana, lete maji tu. Lakini kimsingi sisi yanatufunza nini? Ndio swala ya kuondoka nayo hapa. Kwa hivyo ukiangalia mambo Gaza, angalia kwa maana ya kujielimisha. Hii inanifunza nini mimi? Ikinitokezea hii mimi nimejitayarisha kiasi gani? Si kwa kupigana. Hii tu nikinyimwa maji, maji mimi nitatoa wapi? Zikizimwa taa mimi nitawashaje kandili? Naweza kuwasha tena kandili? Na watu wenyewe sasa ni watu wa hivi basi. Na hakuna kuchaji wala ni power bank pia imekwisha. Na hizi zikisha huwa straight unatoka toka na maneno tu ndani ya nyumba, hata hujui nini wala balaa gani. Afadhali mtu kujifia tu. Nini, simu tu imezima, simu kwisha sasa, mpaka nyumba zinavunjika kwa simu. Sio ukiingia wewe salamu alaykum salam, basi ni hapa. Na wife kama una wife naye huku naye ana yake yuko hivi tu, TikTok TikTok TikTok, anaangalia mara hali ya nyimbo apunguza volume. Sasa umeona hivi vitu wao ni sadfa hao wamevileta. Unaona kuna uzo wa magazeti tena. Wewe unanunua gazeti tena, si ni hapa tu mtandao leo inasema nini? Tochi pia ununui ni hapa hapa, tata ushawasha unaona.
Redio ni humu humu. Kwa hivyo imeua biashara ngapi hichi kidude kimoja? Sasa imefika mpaka inavunja nyumba sasa, wacha kuvunja biashara. Suluhisho nini? Suluhisho lazima kuamka, si mambo ya kuangalia na hawa Waislamu, hawa Wakristo, hawa Wayahudi. Haiwahusu hiyo nyinyi. Yule Zayuni ana mikakati yake, na mngekuwa mmeshtuka mapema ungekuwa hawapeleki mbio hivyo, kwa sababu yule mzuri kwa kuchocha, alafu anakuangalia utakuja vipi, reaction yako ndio, alafu anaweza kuja sasa yule ananiona mimi, grupu ya huko anaipiganisha na hii, alafu anafadhili huyu, alafu anakuja anakudhulumu yule, wewe unakubali, anakufadhili na wewe apiganeni. Atakayeshinda faida yake yeye, bado waweza kumkimbia aliyokufadhili wewe. Sasa hivi akipiga simu tu akiambia Umoja wa Mataifa, basi basi imekwisha hiyo, waambie wale Wayahudi watulie, awapelekeni chakula, ataleta paka pesa za kuwajengea majumba. Kwani pesa yenyewe ni nini? Si ni dola? Dola huwa vipi? Unaichimba nini? Si ni karatasi tu una print. Wewe mwenyewe sasa hivi kama Alhaji Mehbubu hapa akisema kila atokaye dola 100 dola 100, unaona vile unaweza panua kwapa. Ukitoka hapo unatoka kama ile leo leo nyumbani mambo mazuri, unadunda na ni karatasi. Wewe nenda maskani, ukiona mtu kijiweni katulie ile paka kaka ile hivi, mpe shilingi 20, 2000 tu, mwambie wewe brother man hizi hapa. Amwangalie kama atakaa tena, kama ni story atasema sana. Kwa hivyo ipo haja hasa nyinyi vijana sasa mnakuja kuwa makini sana kwenye kuangalia mambo, msikubali kutumiwa hivi hivi, msikubali kutia chuki baina yenu. Mnaishi miaka yote, wewe una marafiki wa Kristo, una marafiki wanaenda kwenye mambo ya usabato, sijui. Wewe kaeni tu kama si ndugu yako katika imani, ni katika ubinadamu. Na mara nyingi wa misukosuko Mungu analeta kukupima yale unaosema kuhusu imani, unaamini kweli au muongo wewe? Sasa akikusukasuka wewe usipanic, elewa kwamba oh, hii haiwezi kuwa Mungu ananijaribu mimi. Sasa usitete na mwenzako kwa watu wanapigania huko, tulia. Hili ndio nalojaribu kuwaonesha kwamba hapa Tanzania msitete, hata kama we ni Mkristo au ni mtu unapenda Uyahudi, lakini Waislamu wanajieleza hisia zao, wawache. Kesho itakuwa ni wewe utajieleza hisia zako, wewe umedhulumiwa au wenzako mahali fulani anawafika kama haya. Katika mwangalio wako ile spirit, na wewe fahamu, no, hii jambo kama hili likinifika mimi au watu wangu itakuwaje? Kwa hivyo usimzuie huyu kueleza hisia zake, kama ambavyo na wewe ikifika hutapenda uzuiwe kujieleza hisia zako.
Naam, Sheikh, mimi swali langu lilikuwa ni kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanatatiza watu kuyafahamu hasa kwa sisi ambao tupo huku nchi za dunia ya tatu ni kujiuliza kwa nini mataifa ambayo yana nguvu na yanawajibika zaidi katika kusaidia yanayoendelea Palestina, hasa Waarabu, hawajitokezi waziwazi kutoa msaada huo. Hasa umetufahamisha hapa kwamba kuna mikataba ambayo ilisainiwa ambayo iliomba kulindwa ama kupata msaada kutoka kwa Waingereza. Lakini inaposemwa kwamba Saudia walisaini mkataba kama huo na baadhi ama nchi nyingi za Kiarabu kutokana na kufadhiliwa kwao na Saudi Arabia wanakuwa wanashindwa kujitokeza hadharani kusaidia Wapalestina kwa sababu ya kuihofia Saudi Arabia na mataifa ya Magharibi. Inaweza kuwa ni moja ya sababu pia.
Kwa sababu unapokuwa umekubali kunitegemea mimi nikulinde, mimi nina masharti. Kwa mfano, ukiwa utakuja uone mkataba wenyewe na masharti yake, utashangaa sana. Huo mkataba wa tarehe 26 Disemba 1915 mimi ninao, nikikwambia soma hapa utashangaa.
Baadhi ya nchi za Kiarabu zinaogopa kutoa msaada kwa Palestina, mbali na kutokuwepo, mbali na mikataba ambayo imesainiana na Uingereza, lakini wanahofia kwa sababu ya kuihofia Saudi Arabia pia. Ipo nchi za Kiarabu hizo.
No, si hivyo, kwa sababu Saudia si peke yake. Qatar, Kuwait, Bahrain, Sharjah, Abu Dhabi ambao ni Emirati sasa, wote wale wana mikataba na Uingereza, sababu wakati ule Uingereza ilikuwa ni global empire, ni village, yani ni power moja huwezi kuikatalia, ambapo sasa imekwisha nguvu ile, akachukua Marekani. Sasa wakati ule ilikuwa ni global power na ilikuwa hao wana matatizo yao ndani, kwa hivyo kuwa salama ilikuwa ni atafute ulinzi kwa yule, lakini na yule mwerevu, kwa sababu alikuwa na malengo ya mbali, alikuwa anajua katika masharti, lakini nitakuwekea hivi. Kama sasa hivi kuna nchi nyingi Afrika ambazo kwa kutaka kufanya biashara na Marekani, katika mikataba yao iko masharti kwamba katika masharti makubwa ni kuwa usiruhusu mtu yoyote kupinga au kumzungumza huyu Zayuni. Ukiruhusu biashara, mimi na wewe basi. Sasa kwa sababu hiyo, ukitaja mambo yote dhidi ya yule Zayuni, siku ya pili huwa kama ni biashara yako sasa inaanza utata. Wahusika wanakuita wanakuonyesha, wewe bana, tunakupeleleza, ripoti yako katika kitengo cha ujasusi kinaonyesha wewe pengine wanakusingizia hata uteroristi. Kwa sababu hiyo bana, tuna withdraw license yako, biashara basi. Sasa next way itabidi ukipigiwa simu ujidai unaangalia na uchukui. Umeelewa? Sasa si kwa kuwa watu wanaogopa Saudia. Saudia mwenyewe imo kwenye hilo shimo. Asili ya kuwa wao hawezi kusema ni kwa sababu wana masharti fulani wamewekewa. Sasa masharti yale wao hawawezi kuyaruka, hawawezi kuyageuka. Ni mkataba ule ambapo anajua nikigeuka nitakuwa nitaumia kiasi hichi.
Kwanza nipende kushukuru kwa kile ambacho umetuelezea siku ya leo. Nataka kufahamu huyu Mheshimiwa Rothschild. Tunaona aliandikiwa barua na hii barua tumeshaona imetoka wapi. Nataka kufahamu alikuwa kama ni mtu ni muasisi wa lile taifa aliloandikiwa barua au aliagizwa kuweza kutekeleza aliyotekeleza mpaka kusababisha vita ya kwanza na vita ya pili ya dunia. Nataka kufahamu, je, yeye ndio alikuwa ni leader kwa wale waliomtumia barua au yeye alipewa na yeye masharti ili aweze kufanikisha kile ambacho alichokifanikisha juu ya wale waliomtumia barua? Ndio swali langu.
Tuangalie barua yenyewe. Sikiliza kwanza ufunguzi tu. Dear Lord Rothschild. Huo ufunguzi tu. Kwa hivyo cheo chake ni vipi ule? Unamtuma Lord. Sasa asili ya kukuambia umekuja na swala zuri la hii barua kwa sababu tulikuwa tumeiacha kando kwa wakati. Sasa nasema huyu ni Waziri Balfour anamwandikia Lord Rothschild. I have much pleasure. Sikiza maneno, pima baina ya maneno yenyewe. I have much pleasure in conveying to you on behalf of His Majesty's government the following declaration of sympathy with Jewish Zionist aspirations, which has been submitted to and approved by the cabinet. Hiyo ndio kifungu cha kwanza. Alafu anaendelea kumwambia His Majesty's government view with favor, kwa mapendeleo, the establishment in Palestine, not in Israel. Naona sasa ile ninawaambia ile barua iangalieni kwa makini, muangalie na mupime, mchuje kumezungumzwa nini, content, spirit ya hii barua ni nini. Kwa hivyo wanajua ni Palestine, lakini buni kule Palestine, of a national home for the Jewish people National home of Jewish people. Sikiza, and will use their best endeavors, wao Waingereza, to facilitate the achievement of this object. Wao Waingereza watafacilitate, wahakikishe kumepatikana hayo matakwa yao wa Wazayuni. It being clearly understood that nothing shall be done which may prejudice the civil and religious rights of existing non-Jewish. Igeresha sasa kwa na haki zao civil rights, tutahakikisha kwamba hawadhulumiwi. Naona wanavyojua kuleta maneno tamu Waingereza, ni lugha yao. And the civil and religious rights of existing non-Jewish communities in Palestine, or the rights and political status enjoyed by Jews in any other country. I should be grateful. Sikiza kifungo sasa. I should be grateful. Waziri wa Uingereza amwambia Rothschild, if you would bring this declaration to the knowledge of the Zionist Federation. Ilikuwa ni amri. Naona lugha ya adabu alivyokuwa anazungumza naye. Bosi alikuwa nani, Rothschild au Uingereza? Kwa hivyo yale mamlaka tuliokuwa nao sisi anda Umoja wa Mataifa, sasa kutoka leo tarehe 2 Novemba mwaka 1917, miaka 106 iliyopita hivi leo tunazungumza, leo ni tarehe 2 Novemba pia. Kwa hivyo mamlaka wa Uingereza walimpa Rothschild kwa basi twatawala, fanya utakavyo Palestina, si tushakupa. Sasa miaka 106 hakuna alioshtuka kwamba jambo hili jamaa si sawa, watu waenda Umoja wa Mataifa nini hivi, nchi zote hivi watu wote hawaoni kama anavyoona Istanbul, mpaka ifika watu sasa wapigwa mabomu, wavunjiwa majumba, watoto waangukiwa na vifusi vile. Ndio sasa jamaa wadhulumiwa, jamaa hii haki hii jamaa. Wewe umeamka leo, ulikuwa kwa wapi wewe? Hao walikuwa na haki lini? Mbona umeamka leo sasa? Sasa hii ndio content ambayo ukiangalia barua, usiangalia shida, unajua Kiingereza sana tunapita pita. Kuna neno baada ya neno. Kwa nini kunatumiwa neno endeavor? Kwa nini kunatumiwa neno favor? Kwa nini kunatumika neno Jewish Zionism? Kwa nini sio ni Jewish tu? Hii Zionism kwa nini imeingia hapa? Na mbona mwisho unasema Zionist Federation, waelezwe mambo hayo, salamu ziwafikie. Kuna umuhimu gani? Kwani huyu Lord Rothschild mwenyewe haitoshi tukishajua yeye mdhamini patron wa Uzayuni ndio anayefadhili. Sasa na Hollywood ni zake na nini, lakini ana watu chini wanamtumikia. Kama Rockefeller anaweza kumpa Umoja Mataifa ardhi, jenga headquarter yako hapa, na Rockefeller kwa huyu ni kama mfanyikazi. Wewe unaonaje? Aliyekupa ardhi ujenge Umoja wa Mataifa unaweza kumpa amri? Kama Queen akiwa hana pesa ilikuwa za kupeleka British East India, Rothschild anampa kwa hizi, basi fanya. British ameshindwa kumlipa sultani 200,000 za kutumia ufuo huu mwambao wa pwani. Rothschild ndio alompa pesa, basi mlipe sultani na hizi 11,000 pound interest yake. Sasa hapa wakitia saini Oman 1798, wazee walikuwa hawajui huku, kisha kaja naye sasa 1832 kakaa naye Zanzibar.
Haisomeshwi skuli, chuoni, madrasa wala majumbani, hakuna historia hii. Utaamka leo wewe kweli? Tabidi hivyo hivyo. Stambuli akija ile jamaa takbir, Allahu Akbar, takbir. Lakini haiwezi kuja kwa jamaa, sikizeni, kutufanyeni mpango, kuje pesa, watu wafanye ujasiriamali, 50,000 50,000 kila mtu utaanza anza hapo, matia saini hapo. Haiji hiyo. Kwa nini? Kwa sababu nyie hamjaamka. Nyie kuamka kwenu ni vita na kuambiana maneno mazito mazito, ndio kuamka kwenu. Kumtweza hadhi yake ya mtu, kumfanya kama mpumbavu huyu. Mijitu hii bwana haina maana kabisa nani. Hii ndio kuamka kwenu. Neno wenyewe si mnashika kwenye nyimbo. Saa yote ni kupandisha masuruali tu zinateremka, unapandisha tu. Mwarisho sio? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kwanza mimi kipekee nipende kushukuru kwa fursa hii, lakini pia nitumie nafasi hii pia kuomba uongozi ambao umeandaa warsha hii, kama kuna uwezekano na kama itawapendeza isiishie leo, kwa sababu naamini bado tuna nafasi ya kujifunza mengi, angalau hata tufikie asilimia chache ya kile ambacho umekusudia kukifikisha kwenye vichwa vyetu. Swali langu ilikuwa ni kuhusiana na hii Palestina ambayo tunaizungumzia leo. Kwa ramani inavyoonyesha kwenye mpaka wa Rafah ni mpaka baina ya Palestina na Egypt, kwa maana ya Misri. Nilitaka kujua kuna mkataba gani ambao Misri ameingia na nchi za Kizayuni kiasi ambacho anakosa nguvu ya kuweza kufungua mpaka ambao mamlaka ipo kwake yeye na Palestina ili kuweza kupitisha misaada. Yaani Waingereza na Waisraeli wanapata wapi nguvu ya kumstopisha Egypt ambaye ana mpaka na Palestina kufikisha misaada ambayo wao hawako na mpaka naye, yani ule mpaka si mpaka wao. Sinaeleweka swali langu. Na changu cha mwisho ilikuwa ni kama kuna uwezekano ukatuelekeza saiti sahihi, mtandao sahihi ambao tunaweza kuzisoma taarifa sahihi, tunaweza kulisha akili zetu taarifa sahihi, basi itakuwa ni nzuri inshallah.
Ama kuhusu website, website ziko nyingi, lakini kuna website ndio wajua muhimu wa website. Nyinyi wengi katika kusoma kwenu mnashindwa kuchezea ile search engine. Unajua saa ingine huwa sipendi kuzungumza mambo haya kwa sababu saa ingine wajua nyinyi mnatuangalia sisi kama mashehe mali yetu msikitini tu. Sasa nikikwambia mimi kiasi ninavyojua mambo haya ya ICT, mengine yatakushtua kwa leo, shekhe huyu vipi huyu? Unaona? Search engine ukiwa utatumia tuseme google.com, algorithm ya google.com ni kama tuseme ni hii hapa ni server hii. Kwa hivyo ukitumia .com ni chumba hichi tu, vyumba vyote hivi vingine ufungui. Tumeelewana nafikiri. Lakini ile .com ukifuta tu O na M, ukifuta ukatia google.ca, sasa unafungua vyumba mpaka mwisho. Lakini setting pia hapo upande wa kulia uklik, alafu uingie kwenye kuangalia region ambao unajidai wewe una search, pia ugeuze utie Canada au utie una search from Azerbaijan. Sasa wewe utapata vitu tofauti na vile ambavyo inaonyesha wewe uko Dar es Salaam. Sasa unaona nyinyi mko digital, lakini mimi nimewapita. Sasa na kuna vitu Canada havipatikani mpaka uende Uzbekistan, kule wanavyoachilia kwa sababu wanajua hawa hawajui mambo yale. Sasa ni hiyo search engine umechezea. Alafu kuna kurasa za mitandao. Kwa mfano kuna kurasa inaitwa archive.org, unaweza pata kitabu cha mpaka 1826, yani obsolete books hazipatikani. Kuhusu hawa watu nawataja, utapata biografia yake ndio no. Kwa hivyo huyu ni hivi, hata yule shekhe hajatuambia kitu basi. Alafu kuna moja ukiingia Google unaweka kwenye search engine Z-library, hapo kuna articles, kuna na books. Sasa inategemea, yani unaweza tia Tanganyika, sio Tanzania, Tanganyika. Sasa utapata vitu, yani babu yako alikuwa akikueleza, sasa ushahidi wake ndio huu hapa. Sasa hii ni elimu ya kuangalia, kwa sababu neno algorithm ni kama mikakati na mipango ya kuangalia mtandao wako upangwe vipi. Naona TikTok mnaletwa nyinyi ni ya kuwapumbaza tu. China ndiko iliko TikTok, lakini wao hawaangalii vitu nyinyi mnaangalia. Nyinyi mmepangiwa, sasa ikishafika usiku sana basi sasa ngono tu. China kule ni watoto, huyu kaunda kompyuta vipi, ufyegio wake sasa anautuma tu kwa remote unafyegia. Hivi ndio vitu wanaangalia kwenye TikTok. Kule hakuna mchezo huo. Ndio naona Marekani hadi aifunga TikTok. Kwa sababu yeye China anamtumia katika psychological warfare, anawalemaza vijana wa Marekani. Kashtuka yeye Marekani. Sasa na nyinyi huku mkiachiwa ile kupambazika nini mangoma nini, huwa mnalemazwa, lakini hamjui. Niambia mimi ngoma moja naleta natija, hebu niambie. Ipi na inaimba kama kukusisitiza wewe uende shamba ulime? Ndio nyimbo wazee wenu walizosikiza hizo, Jamhuri Jazz, Nuta Jazz Band, kina Muhidin Chongo, Safari Trippers, DDC Milimani Park, wale Maquis ndio Zaire, ndio bendi zilizokuwa huku, Marijani Rajabu, Baraka Mwishe. Rudi tafuta wewe zisikize, usikize zinasema nini. Inamwambia Rosa aende shule, akimaliza faida ataiona ya masomo. Ziko wapi nyimbo hizo sasa? Nyinyi mnasikiza nini katika kula hepi tu? Shauri yenu, bakieni hapo hapo tu, alafu watoto wenu wawe vipi? Ndio nakwambia wewe unakataa mtoto wa kike kumnyonyesha huyu kwa sababu hutaki kifua chako kianguke. Unampa maziwa ya ng'ombe huyu, akianza tabia za ng'ombe unashtuka. Anateta na mwenzake, mara anamtafuna. Sasa anaanza, wewe umeshika wapi tabia hizi? Tabia hiyo umeshika wapi? Si wewe umempa maziwa ya ng'ombe. Wewe unaona Mungu mjinga nini kati yako kwenye kifua? Nutrition ile. Sasa hujapata shehe akakueleza faida ya yale maziwa, kwa nini yanakuwa very light alafu yanakwenda kiwa mazito kila muda ukipita. Wewe unafikiri Mungu mjinga? Unaona, nishasema siku nyingine hapa, narudia tu kwa faida yenu. Unaona hii nibu hii ilivyo nyembamba, kichwa chake tu hichi, unaona hii ndio yale maji dhaifu anayosema Mungu anayoyatumia kukuunda. Au unaniona mimi hivi nilivyo, ni kitone kama hivi, hata si nibu yote, kitone tu kama hivi. Lakini kuandika data iliyomo kwenye hichi kitone ni a million pages, ambayo ni karibu 49 Encyclopedia Britannica volumes. Data Mungu ameweka hapa ndio hii sasa data yenyewe. Nikinyoa zinatoka hizi. Sasa hii data yake iko kwenye hichi kitone. Ukinyoa hizi zinamea nyingine iko kwenye hichi kitone ambacho kikutana na yai la mama ndio 23 chromosomes na 23 chromosome 46 zinameka DNA. Wewe unacheza na anayeunda hiyo. Unajiona mwerevu kama una hiari unaweza fanya utakavyo. Mpaka akubane, akikubana ndio Allah, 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 subhanallah, subhanallah. Nini subhanallah? Muhimu sana. Mimi naambia kwa sababu mimi najua mnapitia nini na najua nguvu na kasi inayokuja dhidi yenu. Madhumuni maksudi ilikuwa fanya muwe vipi. Sasa kila ukikua ndio unaanza ku slow down na unakuwa mjinga. Sasa unarudi ndani, kitu ambacho ungekifanya mapema. Muhimu sana mwanadamu kujiangalia ndani. Jaribu kusoma mwili wa mwanadamu, usome tu hivi vifupa hivi, viangalie tu vingapi vipimo vyake. Hichi kidole angalie mistari hii, na hakuna anayefanana. Sasa wewe huyu muumbaji wa hivi vitu, wewe vipi unaona kama una hiari unaweza mpuuza mpaka utake wewe ndio utafanya? Akili yako nzuri kweli?
Jaribuni kuyazingatia tu, si lazima, mnaweza nipuuza tu, naona kama yule wacha story tu, lakini alafu kile ikija utu uzima utakumbuka, lo, Sheikh alikuwa akituambia tukiona kama aleta story tu. Ndio naona wazee wenu sasa. Alikuwa teenager kama yeye, alikuwa pia anadunda, anasema kudunda kwao tamu yao tofauti na nyinyi. Martha pia alikuwa hivyo hivyo, kwa akitingisha kweli, akipita watu wote, oe oe, salamu alaikum. Sasa hivi hata anaogopa hata kuangalia kioo yeye mwenyewe pia. Yeye mwenyewe kinamtisha kioo, akikiona hataki. Hujaona mama amepaka chokaa kioo nyumbani, kabati kubwa, lakini kioo chake kakipaka chokaa. Ni hiyo, anaogopa kuangalia, haamini yeye ndio huyo hapa. Kwa hivyo yatieni akilini, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutakutana tena, tutazungumza zaidi. Shukran, jazakumullah khair. Haya ndio mafunzo makubwa yako kwenye mambo haya. Muda tu ndio mfupi na sina muda mrefu wa kukaa hapa, lakini ningependa kama inawezekana wiki nzima tuje tuzungumze masuala kama haya. Kwa leo mimi naona mniruhusu tu nisimamie hapa, na inshallah Mwenyezi Mungu atufanye tuwe ni katika wanaosikia na kuyatendea kazi yale tunaosikia, na Mwenyezi Mungu atuongoze na awe mbele yetu kwenye kutekeleza yanayomridhisha yeye, sio yanayoturidhisha sisi. Mimi shukrani zangu tena narudisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kujalia uhai, afya na fursa. Narudisha kwenu na wakuu wa taasisi kwa kunialika, na Mwenyezi Mungu atujalie uhai, afya na fursa. Tukutane tena siku nyingine. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.